Ni siku nyingine tena, siku ya tarehe 22 ndani ya jiji la Mwanza. Karibu sana na ripoti kutokea jiji la Mawe, jiji la pili kwa ukubwa Tanzania, Rock City wanaita hivyo, na hapa ni Mwanza. Na hapa nipo nje ya dimba la CCM Kirumba Mwanza. Hii leo kulikuwa kuna mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC. Wenyeji Pamba Jiji Football Club watakuwa wanawaalika wageni Simba Sports Club Lunyasi kutokea Kariakoo Msimbazi, Dar es Salaam. Mechi kuchezwa hapa saa 10 jioni na tupo hapa kukuripotia kile ambacho kitakwenda kutokea. Hivi sasa ni mapema sana nje ya dimba hili. Mashabiki wamekwisha anza kujitokeza hapa ili kutizama utaratibu mzuri ambao utawaruhusu wao kuingia ndani kwenda kushuhudia burudani ya soka hii ambayo itakwenda kuonyeshwa hapa na wanaume 11 kwa kila upande, 22 kwa ujumla. Ni Simba akikaribishwa na Pamba Jiji Football Club. Karibu sana utizame hali ilivyo nje ya dimba la CCM Kirumba Mwanza hivi sasa, mara baada ya hapo jana pengine kutokuwa ama kuwa na sintofahamu kidogo, lakini hivi sasa unavyotizama hali ni shwari nje ya dimba hili. Yale yote yaliyotokea hapo chini ya mamlaka na yatakwenda kuamuliwa kwa mujibu wa sheria. Karibu sana. Langu jina naitwa Jado, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Ripoti kutokea katika ardhi ya Mwanza nje ya dimba la CCM Kirumba. Hii leo mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC, Pamba Jiji Football Club dhidi ya Simba Sports Club Lunyasi utapigwa hapa. Nami nipo hapa kukuripotia kila ambacho unapaswa kuifahamu. Sasa wakati na hata baada ya mchezo, nipo na wanangu nje ya dimba hili la CCM Kirumba. Wao pia watakwenda kuniambia kwa upande wao wanategemea nini cha mno kuelekea mchezo huu mkubwa. Kabla sijazungumza nao, nikukumbushe mambo kadha. Mpaka hivi sasa Pamba Jiji Football Club ambaye ndiye mwenyeji wa mchezo huu anajikongoja akiwa wa pili kutoka mwisho katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Michezo 11 aliyocheza ameweza kupata ushindi ama alama 3 katika mchezo mmoja pweke, mchezo ambao aliucheza mwishoni kabisa kabla kuja kupapatuana na Simba dhidi ya Fountain Gate Football Club, anapata ushindi wa mabao 3-1, ushindi ambao unampa alama 3 pekee katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara katika mechi 11 alizocheza. Mechi 5 mfululu amepoteza, mechi 5 nyingine ametoa sare. Kwa hiyo katoa sare 5, kapoteza 5, kashinda 1. Tofauti kabisa na Simba Sports Club Lunyasi ambaye mpaka hivi sasa akiwa kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC alama 25, alama 1 akimzidi Young Africans Sports Club ambaye yupo nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Yeye ameweza kuongoza ligi mpaka hivi sasa alama 25. Je, hii leo atakwenda kuonyesha kile ambacho amekionyesha katika michezo iliyopita? Kumbuka mchezo uliopita aliweza kupata ushindi, na hii leo je, ataendeleza ushindi kama alichokifanya kwa wana Kino Boys KMC Football Club? Ni jambo la kusubiri na kuona. Mpaka hivi sasa Pamba Jiji Football Club wanatamba na kauli yao moja kusema kwamba tutaheshimiana. Msemaji wao Moses William yeye anatamba na kauli hiyo kwamba wataheshimiana. Kuheshimiana kuna maana tofauti. Maana ya kwanza, pengine Pamba Jiji Football Club wanamaanisha ya kwamba hii leo walikuwa wanachukuliwa poa. Sasa baada ya kuchukuliwa poa watakwenda kuchukuliwa kama timu kubwa, na ndio maana wanasema tutaheshimiana. Maana ya kwamba wanakwenda kupata ushindi mbele ya Lunyasi katika dimba hili la CCM Kirumba, na wakipata ushindi inaleta tafsiri ya kwanza kwamba wataheshimiana, kwamba Simba atamheshimu Pamba Jiji Football Club na kuiona sio timu ya kawaida. Lakini inaweza kuwa vice versa, kwa sababu vice versa is true. Wanaweza kuheshimiana kwa namna nyingine. Unaweza kumheshimu mtu kwa kuwa yeye amepata matokeo mbele yako. Pengine pia Lunyasi akipata matokeo inaweza kuwa ndo hii tafsiri ya pili. Lakini pengine na ndo hakika kwa Pamba Jiji matokeo wanayotaka ni ushindi, na hiyo heshima wanaitaka ni heshima pekee ya ushindi. Hichi ndicho ambacho kinaendelea nje ya dimba la CCM Kirumba hivi sasa. Ni mapema, hali ya hewa inaruhusu kabumbu kuchezwa, kwa kuwa hapo jana kwa kuna hali ya mvua, lakini hivi sasa hali ya hewa imetengamana na hakuna mvua, lakini kuna wingu ambalo pengine inaweza ileta mvua, lakini tunaomba Mungu isiye kawa ni mvua ambayo inakwenda kuharibu mechi hii ya leo. Na hii leo ni Ijumaa, mara baada ya swalatul Ijumaa watu watakuja hapa pengine kwenda kushuhudia sasa burudani ya soka, kwa kuwa tumeambiwa faidha qudhatis salati fantashiru fil ardhi, watu tuitawanyike ardhi, na wengine watakuja hapa katika dimba hili la CCM Kirumba Mwanza. Nikukaribishe na wewe mara baada ya hapa uje kushuhudia burudani ya soka. Ni Pamba Jiji Football Club dhidi ya Simba Lunyasi, watoto wa Kariakoo Dar es Salaam, pale katika mtaa wa Msimbazi. Langu jina naitwa Jado, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, na hii ni Ayoma Media. Endelea kusalia nasi ili uweze kujipatia matukio yote ambayo yataendelea hapa katika jiji la Mwanza.